Mimi naitwa Ruben Kitinya, diwani wa kata ya Kizumbi. Kata ya Kizumbi na vijiji vitatu, mojawapo ni kijiji cha Nhelegani ambacho usiku wa tarehe 5 kuamka 6 mvua kubwa ya upepo na mawe ilinyesha kwenye kipande cha kijiji upande wa magharibi, jambo ambalo lilipelekea baadhi ya nyumba kudondoka na kupelekea kupata majeruhi na baadhi ya mali ziliharibika kabisa, lakini kuna nyumba ambazo zimezuliwa na tukaingia kwenye hali ya kuangalia tunaweza kusaidiaje kama sisi viongozi na serikali. Na nishukuru mkuu wa mkoa aliweza kufika kuona eneo halisi, lakini baada ya pale tukashauriana, kuna baadhi ya familia ambazo zilikuwa nyumba zao zimeanguka na hawana ndugu wa kuweza kuwahifadhi, aidha ndugu zao hawana sehemu ya nyumba za kutosha kuwaweka. Kwa hiyo sisi kama viongozi tukaamua tuwalete kwenye shule ya msingi Nhelegani, Canon Supplier. Ni washukuru sana kwa kuona umuhimu wa janga hili, wamesaidia pakubwa sana. Tunaamini kwa siku kadhaa familia zitaishi sasa kwa amani, na sisi viongozi tutakuwa sasa na amani, maanake ilikuwa kila siku lazima mtumane, hapo vipi, hapo pamekuwaje. Kwa hiyo hii imekuwa ikiwa changamoto.
Kwa majina naitwa Lazaro Simoni, ni meneja msaidizi wa kiwanda cha Canon General Supplier kinachopatikana mkoani Shinyanga. Sisi kama kampuni tuliposikia wenzetu wamepata na majanga haya, kwa namna moja au nyingine tuliguswa, tukishirikiana na uongozi wa kijiji tukaona tuje tuwasaidie kwa kuwaletea mahitaji kama mnavyoona, ambayo yataweza kuwasaidia kulingana na majanga walioyapata. Lakini vile vile tungependa kutoa pole kwa watu wote waliopata na haya majanga kama taarifa ilivyotufikia.
Kwa majina naitwa Happiness Kajala Shija. Kwa kweli usiku wa kuamkia tarehe 6, yaani usiku mvua ilipoanza kunyesha ina upepo, tuliamka humo ndani tukasimama tukaanza kusali. Nikashtukia nyumba inadondoka na huko huko chumbani na watoto nikiwa nimelala. Nikashika mtoto huyu na mwingine yupo pale, nikamshika babake. Yani nyumba ilipoporomoka babake ndo akajikinga akapigwa hapa kichwani na matofali, ndo tukatoka nje sasa tukakimbia kwa majirani.